Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba. Makamu wa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza mazishi aliyekuwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga Mei 2 mwaka huu wa 2020. Taarifa ya makamu wa rais kuongoza mazishi hayo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas ambaye ameambatanisha na ratiba ya mazishi katika kurasa yake ya Twitter. Hata hivyo, wakati Balozi Mahiga akitarajiwa kuzikwa Mei 2 huko Iringa, pia aliyekuwa jaji mkuu mstaafu wa Tanzania Augustine Ramadhani naye anatarajiwa kuzikwa tarehe hiyo hiyo ya Mei 2 mwaka huu 2020 katika makaburi ya familia yake yaliyopo Kimara jijini Dar es Salaam. Katika ratiba ambayo imeambatanishwa katika ukurasa wa msemaji mkuu wa serikali imeonyesha kwamba safari ya kuelekea Iringa mjini Gangilonga nyumbani kwa marehemu itaanza saa 1 asubuhi ambapo itaanzia Dodoma, ambapo baadaye kuanzia majira ya saa 5 mpaka saa 6 mchana msafara utaelekea Tosamaganga Iringa mjini. Baada ya hapo majira ya saa 6 mchana hadi saa 6 na nusu mwili utapelekwa kanisani Tosamaganga, ambapo baada ya hapo kuanzia saa 6 na nusu mpaka saa 7 na nusu mchana itasomwa misa katika kanisa Katoliki Tosamaganga. Hapo kuanzia saa 7 na nusu hadi saa 8 kamili mchana mwili utapelekwa makaburini Tosamaganga, ambapo kuanzia saa 8 kamili hadi saa 9 alasiri mazishi yatafanyika katika makaburi hayo yaliyopo Tosamaganga. Hii ni update tumekusogezea wakati huu ambapo msemaji mkuu wa serikali ametoa ratiba hii ya mazishi ya aliyekuwa waziri wa katiba na sheria Dr. Augustine Mahiga.